Sasa wewe ile bulu mahali mnakatia mgongo ni yangu.
Thank you. Bwana Chair, you are kindly welcome.
Songa nyuma kidogo. Utatuambia, naona mmechukua hii kitu back to back. Wajihisi vipi? Alafu huko mbele unajua mahali mlitokea, kuna kitu mmefanya wale wajamaa wanaongoja huko, kutakuwa namna gani?
Asante sana naibu wa katibu na hata mwandalizi wa mkutano huu.
Tutarajia nini? Ama mnaenda tu mnarudi
On behalf of Vihiga County Secondary School Sports Association, nataka ni
mapema? Twende.
Asante.
washukuru nyote kwa uvumilivu wenu na kwa ajili ya kutupa burudani mchana huu wa Jumatano.
Tunashukuru Mungu for the win. We planned for this for a very long time. But tactically game ya leo tulijua what we were expecting.
Imekuwa ni uburudani kwa mkubwa. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa neema na afya nzuri kuweza kuhudhuria michuano hii.
They have good dead ball situation. They have good dead ball situation fellas, na pia ni wazuri kwa flanks.
Kwa niaba ya kamati andalizi, wale ambao wako hapa, tafadhali simameni tu.
Possession wana keep. So sisi pia tukaamua to keep possession, but transition yetu ilikuwa quick na tukawa punish from quick transition.
Wale wanakamati andalizi, executive members of the Vihiga County Secondary School Sports Association, tafadhali welcome.
Tumejitayarisha kwenda Bungoma.
Executive members, kuna Madam Joyce, kuna Madam Nancy, kuna Cleophas Loni hapa, kuna Linda Shilesi, kuna Barasa, na hapa kuna ndugu Orient.
Last time tulikuwa semi-finals, tukatolewa kwa penalty shootouts. We are not going to be underdogs this time round. This is the third time we are in the region and we are going to compete for the county. We are sure that our target is to play the finals, and whatever may come, we win this region's trophy.
Wengine nadhani wako hapa hapa na kule wanashughulikia kwa sababu ya haya mambo. Nianze kwa kushukuru.